Kwa leo kila siku naongea na kila siku naongea na sitorudi nyuma, nitazidi kuongea na nitaendelea kuongea. Kwa sababu palipokuwa hapana haki ni lazima tusimame sisi kama kina mama, tujitolee, tuzungumzie, tupate haki ya mwenzetu mwanamke. Leo nataka kusema, sitaki kusema Diamond Trust Bank ni mbaya, lakini nataka kusema staff wa DTB wako corrupt na lazima ichukuliwe uchunguzi mkubwa sana kuangaliwa hawa staff wa DTB. Kwa sababu kutoka 2011 staff wako pale na staff wale wale wanaendelea na kuendelea na kuendelea kusema kama Noor Jeizan ana deni. Kama Noor Jeizan ana deni kweli, watuoneshe document. Wa approve na document, Noor Jeizan atalipa pesa kama alivyolipa deni la kwanza, na hili vile vile atalilipa. Lakini ukweli haupo na hawataki kuja kotini kutoa ushahidi. Kama wao ni masimba kweli, waliweza kutoa auction ya nyumba na kusema nyumba ichukuliwe, wana ushahidi wa kutosha. Kitu gani kinawazuia wasifike kotini? Tunataka kujua ni kitu gani kinawazuia kuipeleka kesi iendelee na hasara kutia na kutumia pesa nyingi kwa sababu ya uongo wao na uwizi wao. Mimi nataka kumwambia Aga Khan, benki yake inaharibiwa na mastafu wake walioko ndani ya ofisini kwake kwenye benki ile. Kwa hivyo sisi kama kina mama hatutokubali wala hatutorudi nyuma kabisa tena. Hatuwezi kurudi nyuma. Hatujasikia katika maisha yetu maiti akatoka kwenda kuchukua loan. Hatujasikia. Hili ni jambo la kutuhuzunisha na kusikitisha sana. Kuharibia mtu jina lake, kumharibia Noor Jeizan jina lake, kumharibia yule maiti aliyoko kaburini, kumfufua na kusema kumuumiza ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu ataleta haki kwa sababu ya uongo wao na upotovu wao na uwizi wao. Mimi nawaambia tarehe 2 inafika. Kama wao wana anything to prove, basi waje kotini wa approve pale, tuone ukweli uko wapi na haki itapatikana vipi. Lakini tushasema sisi kina mama haturudi nyuma, tutashika kamba ile ile mpaka tuone Noor Jeizan amepata haki yake, ama kama kweli Noor Jeizan ana deni alipe deni lake.
Mimi nasema sheria za bank mimi nazijua, na kama ni kweli nataka bank watuhakikishie kama ni nani alisign hizo document. Kama ni kweli ni mume wake Noor Jeizan naye alikuwa ameshakufa, what evidence wanayo wao? Who processed the loans? Manake from the time ukiprocess the loan, who verify the signature? Manake tayari wana makosa. Mimi ningependa CEO wa Diamond Trust jambo hili walitukulie kwa serious, walilitukulie kwa manake after all ataharibu benki yake, itakuwa watu wake wako corrupted, staffs wake wako corrupted. Manake huwezi ku approve loan mpaka uverify kila kitu. Na kama Noor Jeizan amewapetea death certificate ya kuonesha kuwa bwanake alikufa, ndio baadaye loan ikachukuliwa. Kwa nini as a bank hawatukui action kuonesha kuwa ama wakafuatiza hizo procedures wakajua ni nani alipitisha loan na ni nani wanahusika kwa hii default document? Hiyo tayari ni faulty document ambao hao watu walitumia na kwa process hiyo loan. Sasa mimi ningeomba Diamond Trust jina lao lisiharibike, waifuatie hiyo kesi kwa kina, wapate kujua ni nani aliprocess hiyo loan, na kama wao ni wakweli watu wa Diamond Trust, basi kama wenzangu wamesema, na wajitokeze watuoneshe document zote za kisawa, tuangalie, tu verify dates zao ambao loan ilichukuliwa na date ya huyu bwana aliyofariki. Hapo ndo tutajua ukweli uko wapi. Namba 2, nasema kulingana na serikali, naiomba serikali yetu ya Kenya hili jambo walitilie maanani, haki ipatikane. Tafadhali serikali ya Kenya, tunaomba serikali ya Kenya, Martha Koome alichukulia hili jambo kwa seriousness, kwa sababu sisi mama tunalia na hatuanzi kulia leo wala jana, tumelia kila siku, tunaenda kotini, kesi yaahirishwa mara hivi, tunaona kama tunadhalilishwa.
Tunaomba na tunaomba tena serikali ilichukulia hili jambo serious na tupate haki yake, huyu mama apate haki yake, na bank nao walichukulia hili jambo serious, waijinue jina lao, wasizamishe jina lao, ili tujue haki iko wapi.
Mimi niko hapa pia kutetea haki ya mama yetu Noor Jeizan. Kusema kweli, hii kesi imekaa miaka mingi na mpaka sasa ni miaka 14 hii kesi inapelekwa mbele na nyuma. Na inapelekwa mbele na nyuma kwa ajili meneja wa DTB anashindwa kufika kotini. Sasa mimi swali langu, ikiwa meneja anashindwa kufika kotini, kwa nini huyu mama yeye ndo apate tabu? Kuna sheria, kuna koti. Koti wachukue sheria, waangalie kwa nini. Na huyu meneja ikiwa ameshindwa kufika ni kuwa hana vithibitisho vya kupeleka kotini. So hapa it's very open, tuomba koti isikize hii kesi na iamue haki.
Naomba kama ni Muislamu muogope Mwenyezi Mungu, kama ni Wakristo muogopeni Mungu wenu pia, kama ni Baniani pia muogope Ram. Muje tarehe 2 kotini mumalize, mumpe haki yake Noor Jeizan, tafadhalini. Asanteni.
Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya Noor Jeizan. Nawaomba sisi kama Waislamu inshallah, na tushikane pamoja, tuwe pamoja ndugu wake kwa waume, inshallah tumfanyie justice Noor Jeizan. Na naomba ya Rabbi, ikiwa katika hii kesi inshallah yamalizike siku ya tarehe 2 kumalizike, twaomba inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.